14, hali inayofanikisha malengo ya serikali ya kupambana na ugonjwa huo ambapo ulikuwa ukipoteza maisha ya watu mara kwa mara. Tafiti zinaonyesha kuwa mkoa wa Mwanza ulikuwa ukiongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini, ambapo mwaka 2010 maambukizi yaliongezeka kufikia zaidi ya asilimia 40, jambo lililowatia hofu wananchi. Hata hivyo, juhudi mbalimbali zinafanywa na serikali kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa, ikiwemo kusambazwa kwa vyandarua, kuimarisha matibabu na kunyunyizia dawa za kuua mbu majumbani. Mwanahabari wetu Sudi Shaban na Projestus Binamungu wametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mkoa wa Mwanza, takwimu za mwaka 2010 zinabainisha zaidi ya watu 1500 walipoteza maisha kutokana na ugonjwa wa malaria. Mwaka 2014 maambukizi yalipungua na idadi ya vifo ikashuka na kufikia watu 400 tu. Ni katika mkutano wa tathmini wa zoezi la kunyunyuzia dawa ya ukoko majumbani IRS lililodumu kwa miaka 10 likisimamiwa na taasisi ya RTI. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo anaona kwa sasa Tanzania ipo katika hatua nzuri ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Tumetumia hela nyingi kusimamia mradi, kuendesha mradi, na bado ishu ya malaria ni concern ya serikali, na hasa baada ya kuonekana kwamba kwa usimamizi wa serikali pamoja na wadau wengine maambukizi yameonekana kupungua.
Lakini licha kufanikiwa kwa asilimia 85, bado kuna changamoto kati ya idara ya afya na mazingira kuto kushirikiana pamoja, ambapo idara ya mazingira imekuwa ikijisahau katika majukumu yake, hali iliyosababisha ongezeko la maambukizi.
Tukiendelea kupuliza dawa hizi, lakini upande wa pili kukawa hamna hatua zinazochukuliwa, pamoja na kuua mazalia sehemu hiyo, lakini tunaanzisha tena mazalia mengine kwa madampo tunayoanzisha na mazingira mengine, bado tutakuwa tunafanya kazi, tunacheza mle mle.
Tuunganishe nguvu kwa pamoja ili tuweze kufanikisha kupunguza kiwango hiki cha malaria. Malaria tukumbuke kwamba bado ni tatizo, kwa hiyo tusipofanya nguvu kwa pamoja litaendelea kuwa tatizo, lakini tukiungana tatizo hili tutalipunguza.
Hatua ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa kutumia zoezi la unyunyiziaji dawa kila nyumba katika wilaya za nje ya mji imekuwa na mtazamo chanya kwa wadau wa afya.
Tulikuta malaria iko juu sana kwa mkoa wa Mwanza, lakini mpaka tunavyoondoka angalau ugonjwa wa malaria umeshashuka.
Karibu asilimia 92 za walengwa wote kwa takwimu ambazo ni za mwaka huu kwa unyunyiziaji, kaya zote zimepuliziwa. Kwa hali hiyo inasaidia kupunguza ile hali ya maambukizi ya wale wadudu.
Mbali na mkoa wa Mwanza, zoezi hilo la unyunyiziaji limefanyika pia katika mikoa ya Kagera, Zanzibar na Mara.